Mlango wa 19. Ni mstari kama wa 20 ngapi? Haleluya. Mathayo 19 mstari wa 27. Anasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, anamwambia Bwana Yesu, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amin amin nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli. Sasa sentensi nataka uione ni hii hapa, anasema katika ulimwengu mpya. Kwa lugha ya Kiingereza anatumia neno, ngoja nisome kwenye King James labda, anatumia neno, anasema, so Jesus said to them, assuredly I say to you that in the regeneration. Regeneration anazungumzia ni kwenye Tito pia imezungumziwa kuzaliwa kwa pili kwa kufanywa upya. Nadhani nasema namna hiyo, si ndio? Tito 3. Hebu nenda Tito mmoja asomee Tito 3, mstari wa ngapi? Anza tu mstari wa 5, sio mbaya. Mose, eh? Tito kwa kwenye Agano Jipya.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa neema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili, kufanywa upya.
Hiyo kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili, kwa kufanywa upya. Kwa lugha ya Kiingereza anasema regeneration. Generation kwa lugha ya Kiswahili pia tunaweza kusema kizazi. Sawa? Generation. Kwa hiyo unaposema regeneration maana yake ni kizazi kimefanywa upya ama kizazi kipya. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo Petro anamuuliza Yesu, okay, si tumeacha kila kitu tumekufuata wewe, hesabu zinakuwaje? Kwa hiyo Bwana Yesu anawaambia, Yesu akamwambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya. Kwa hiyo kuna neno nataka ushike, ulimwengu mpya, kwa sababu ndio lugha inavyosema, lakini ilikuwa ni regeneration, kipindi kipya cha kufanya. Kwa hiyo ni kipindi cha watu kuzaliwa mara ya pili, niseme. Mnapata picha? Tunapata picha? Sasa nitoke nirudi kwenye Marko. Story hii, Marko mlango wa 10. Marko mlango wa 10, tena mstari wa 20 ngapi pale? Kama kawaida mstari wa 28. Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba na ndugu waume na ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 wakati huu, si ndio? Nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Sawa? Kwa hiyo anazungumzia ulimwengu wa sasa na ulimwengu mpya. Tunaelewana? Ama tuelewane? Ama ikuje? Je, tusome Makabayo. Makabayo anasema hivi, atapokea mara 100 zaidi wakati huu wa sasa, nyumba, ndugu, dada, mama, watoto na mashamba pamoja na mateso na wakati ujao atapokea uhai wa milele. Sawa? Tuko sawa? Wakati huu wa sasa na wakati ujao. Inakuja kuja?
Okay, kuna kitu najaribu kufunga hapa tuweze kuelewana. Twende kwenye Mathayo 24, lakini badala ya kusoma kwenye Biblia ya kawaida tuliyoizoea nitasoma kwenye Makabayo, maana yake naona ametafsiri vizuri. Maana Makabayo anasema 24 ukianzia mstari wa 3. Anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Sawa? Alikuwa amezungumza kuhusu hekalu kwamba litasalia juu ya jiwe. Sasa ndani kusomea kwenye Makabayo. Sawa? Makabayo ametafsiri vizuri. Anasema hivi, Yesu alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mizeituni na wanafunzi walimwendea faragani wakamuuliza, tuambie mambo haya yatatukia lini na ishara gani itakayoonyesha kuja kwako na mwisho wa nyakati? Kwa hiyo alikuwa anazungumzia mwisho wa wakati wa sasa na mwanzo wa wakati mpya. Hawa nawavuruga. Wakati mpya ama ulimwengu mpya ni baada ya watu kuanza kuzaliwa mara ya pili. Wakati wa sasa waliokuwa nao ilikuwa bado watu hawajaanza kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu Yesu hajafa msalabani, hajafufuka, kwa watu hawezi kuzaliwa mara, Roho Mtakatifu hajaja. Inaanza kuja kuja ama ikuje kuja? Kwa ndio maana kwa Waisraeli wote walikuwa wanajua kwamba kuna wakati utafikia wakati tuliangalia jana, nitarudia tena kuweka hapo, kipindi cha shetani ambacho alikuwa anatawala, mauti inatawala, dhambi inatawala, magonjwa yanatawala, kwa maneno mengine ufalme wa giza unatawala. Kwa walikuwa wanajua Masihi atakapokuja hichi kipindi kitafikia mwisho, tutaingia kwenye kipindi kipya. Ama ikuje? Ngoja nifanye hivi. Huu ni msalaba. Sawa? Nini? Hichi kipindi cha shetani. Sawa? Hichi hapa ni kipindi cha Kristo. Sawa? Kwa hiyo hichi hapa ndo naitwa wakati ulimwengu wa, kwenye Biblia nazungumzia sasa ulimwengu wa sasa, si ndio? Ama kwa lugha nyingine ilikuwa inaitwa wakati wa nini? Wakati wa sasa, kabla ya msalaba. Inaeleweka? Ambako huku inaitwa ulimwengu ujao. Sawa? Ama wakati ujao. Tunaelewana mpaka hapo? Okay. Kipindi hichi hapa kilikuwa ni kipindi dhambi inafanya nini? Inatawala, si ndio? Kipindi hichi hapa ni kipindi cha nini? Cha haki. Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Okay. Pia kipindi hichi hapa ilikuwa ni mauti inatawala, si ndio? Kipindi hichi hapa ni kipindi cha nini? Cha uzima, ambayo inaenda sambamba na wafu kufanya nini? Wafu kufufuliwa, si ndio? Sawa? Kipindi hichi hapa kilikuwa ni cha waasi. Kila atendaye dhambi ni nini? Kipindi hichi hapa ni kipindi cha nini? Mwana wa Mungu, si ndio? Ama kipindi cha wana wa Mungu. Sawa? Sio waasi sana, tumekuwa wana. Sawa? Hakuna Roho, yaani Roho Mtakatifu. Sawa? Ilikuwa ni 5. Okay. Hapa Roho yupo, ama ni kipindi cha Roho. Inaeleweka? Na kwa maana hiyo kipindi hichi hapa ni ufalme wa nini? Ufalme wa giza. Ufalme wa giza. Na hichi hapa ni ufalme wa nani? Wa nuru, ama ufalme wa Mungu, si ndio?
Tuko sawa? Sasa pamoja na hayo, kwa hiyo tuna ulimwengu miwili. Kwa sasa hivi tuko kwenye kipindi cha mpito, kwamba ulimwengu huu unaenda ukiishia, ulimwengu huu unaenda ukishika kasi. Sika naeleweka hivyo. Inakuja kuja kwamba huu mmoja uliokuwa ovyo wa shetani na nini unaenda ukiishia, alafu huu mpya unaenda ukiongezeka. Kuongezeka kwa ufalme wake na amani yake kutakuwa hakuna mwisho, si ndio? Idadi ya watu wanaozaliwa mara ya pili na kujazwa Roho Mtakatifu inaenda ikiongezeka kuliko kipindi cha nyuma. Ungechukua percentage, uwiano, ukaangalia watu wangapi walikuwa wamezaliwa mara ya pili wamejazwa Roho Mtakatifu labda miaka 2000 iliyopita, ukaangalia dhidi ya wale ambao hawajazaliwa mara ya pili, unakuta asilimia ni nini? Ndogo sana. Lakini leo hii waliozaliwa mara ya pili ambao wamejazwa Roho Mtakatifu kwa percentage ni wengi kuliko wakati mwingine wowote. In fact, kuna watu fulani walifanya utafiti, sina uhakika na utafiti wao, miaka kama 3, 4, 5, 6 iliyopita, wakafikia hitimisho kwamba watu wanaozaliwa mara ya pili na kujazwa Roho Mtakatifu na watu ambao wanazaliwa na mwanamke kawaida, uwiano ni 4 kwa 1. Kila watu wanne wanaozaliwa mara ya pili kuna mtu mmoja anazaliwa. Kasi ni kubwa mno. Ukienda China sasa hivi idadi ya watu wanaokoka inatisha. Na nikaa nakumbuka data vizuri za miaka 3 4 iliyopita, China ilikuwa kila mwaka wanaokoka watu milioni 25.
Kwa mawe. Kwa Mungu mawe.
Wanakwambia lile baraza la China la Congress linaloongoza China, theluthi moja wameokoka, ingawa ni kwa siri bado. Sawa? Kasi ni kubwa. Na hata wewe mwenyewe ukiangalia sasa hivi kasi ya watu kukimbilia makanisani kutafuta msaada ni kubwa kuliko wakati mwingine wowote. Zamani nilikuwa nikitaka kwenda kugombania siasa natafuta irizi. Siku hizi nikitaka kwenda kugombania siasa natafuta mtumishi mwenye njaa. Ananiombea ndo nazunguka naye. Mbona kama hamtaki tena?
Wewe mtumishi sio na njaa.
Anatafuta mtumishi njaa. Siku hizi ni vituko, labda nyinyi hamjaona huku. Juzi kuna mpendwa tunaye pale Dar es Salaam, wana issue ya kifamilia, ikawa imeenda mahakama kuu kesi. Kwa hiyo ni kama watoto, baba alikuwa na wake wawili, kwa hiyo watoto wa mke mkubwa wameshtakiana na huyo mke mdogo kwa sababu ya mama masuala ya mirathi. Then anakuambia wameingia mahakamani, mke mdogo amekuja naye nabii. Yaani ndio siku hizi kana mahakamani uone na mganga wa kienyeji tena. Yule anakuja na nabii wake na wewe unakuja na nabii wako. Alafu kazi yako nabii ni kusambaratisha na kuambia yule pale anatumia nguvu za giza, yule pale ndo mchawi, yule pale ndo wanakula hela, watumishi njaa. That's what they are doing.
Hata kwetu diwani ni Muislamu. Kwani mimi makanisa ya Roma anapatikana kuomba kura? Muislamu.
Siku hizi ndivyo inavyokwenda. Kwa hiyo kuonyesha jinsi ambavyo ufalme wa Mungu umezidi. Sasa Paulo alisema kwa hila, kwa halali kitu kitakwenda. Kwa hiyo picha tumeipata. Kwa hiyo ina maana tuko kwenye kipindi cha nini? Cha mpito. Kwa hiyo bado kuna makorokoro haya tutayaona. Ndio maana unashangaa sema kama mauti imefutwa mbona bado watu wanakufa? Si wanaokufa ni hao walioko kambi huku. Sisi tulikuwepo kambi huku tulitakiwa tusife. Lakini kosa letu ni kwamba bado tunajiambatanisha na watu hawa. Kuna Biblia inasema msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, bali mgeuze kwa kufanywa upya. Na kanisa hatujafanya kazi nzuri sana hapo. Si ndio? Okay, wengine wanaweza msielewe. Zamani wakati utumishi umeanza, zamani ulikuwa ukiwa mchungaji wa kweli, mwinjilisti na nani, ulikuwa lazima uwe maskini, lazima upigike, uchapike, hujawahi kuona. Na in fact ilikuwa inafananishwa umaskini ndio utakatifu.
Mpaka walipokuja watumishi wachache wakapata ufunuo, wakaanza kutufundisha kwamba uhitaji kuwa maskini. Watu wagundua kwamba unaweza ukawa mtumishi na ukawa na maisha mazuri. Then tukaingia kwenye tatizo la pili, tukaingiwa na tamaa. Sasa kila mtu anataka kuwa mtumishi leo tajiri. Sawa? Kwa hiyo kuna hiyo usisahau, kuna hiyo hali ya, lakini ukweli ni kwamba hii itaenda ikipungua, upande huku utaenda kufanya nini? Ukiongezeka. Inaeleweka jamani? Ama ieleweki? Eh? Na kwa maana kama kuna ulimwengu huu na ulimwengu huu, kazi yetu sisi na kazi ya Yesu ni kuwanyofoa watu kutoka upande huu huku kuja upande huu huku. Wakolosai 1:13, akatuokoa, akatuhamisha, akatoa katika nguvu za nini? Za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. Tunaelewana mpaka hapo? Ama hatuelewani? Kwa hiyo bado unaona bato ni kati ya Shetani, Ibilisi na nani? Na Kristo.
Kuna wakati Biblia inasema kwamba kuna wakati ambao Kristo atamtishia vyote ndani ya Mungu na kuwa kitu kimoja. Ni wakati gani huo?
Mauti akishashindwa. Adui wa mwisho atakayebatishwa ni mauti, ndipo atakapochukua ufalme atamkabidhi baba yake, naye atajitiisha. Mungu atakuwa yote katika yote. Kwa hiyo bado bado sana.
Mimi nifikiri labda huo ndio ulimwengu mwingine sasa.
Eh?
Nifikiri huo ndio ulimwengu mwingine.
Ndio?
Ndio ulimwengu ule ujao, nifikiri ndio huo.
Tumeshaanza ule ulimwengu, yaani sasa tuko tumeshauanza. Ndio maana watu wanazaliwa mara ya pili. Hata ukiangalia ile kwenye nani tulikuwa tumezungumza Mathayo ngapi tulikuwa tumeangalia hapo sasa hivi, anasema nitakapokuwa nimeketi kwenye kiti cha utukufu. Ama ngoja tukasome. Mathayo 19 ilikuwa 27 sijui 27 sijui 29. Ndipo Petro akajibu, okay, 28 anasema Yesu akamwambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12. Kwa anazungumzia wakati wa Yesu kutukuzwa. Nakumbuka anasema Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa bado. Kwa hiyo nikafundisha kwa nyuma kwamba kumwagika kwa Roho Mtakatifu ni uthibitisho kwamba Yesu amefanya nini? Ametukuzwa. Na kwa maana hiyo utawala wake umeanza, mamlaka yake imeanza. Sawa? Na sijui kwa nini saa nyingine inakuwa ngumu kwenye vichwa vyetu, kwa sababu turudi tu kwenye siasa. Sawa? Sasa mimi sio mwanasiasa, kwa hiyo sio katafsiri vibaya, lakini nataka tu nikupe mfano uweze kuelewa. Tulipokuwa tunakwenda 2015, dalili zote zilionyesha kwamba Chadema anakwenda vizuri na kwamba Chadema angechukua nchi. Na kwa maana hiyo watu wote ambao walikuwa wanataka kuingia kwenye madaraka walikuwa wanajiambatanisha na Chadema. Kugombea ubunge Chadema, kugombea udiwani Chadema, kila mtu Chadema, wafanyabiashara wakaanza kusupport Chadema waziwazi kabisa, kwa sababu kila dalili ilikuwa inaonyesha kwamba Chadema anachukua nchi. Si ndio? Na ilikuwa kutembea Mchadema, kichadema Chadema hivi basi ndio kichadema Chadema, si ndio? Alafu of course yakawa yalikuwa. Sawa? Gari ikachomoka gurudumu,
Matumaini yakaisha.
safari ya matumaini ikaishia njiani. Kwa hiyo lakini pia ukaona ulivyoingia awamu ya 5, uongozi ukaamua kutengeneza safu ya watendaji wake. Kwa hata waliokuwepo kwenye awamu ya 4 wengine hawakuchukuliwa. Ndio ni utaratibu wa kawaida. Awamu ya pili ilivyoingia ndivyo ilivyofanya awamu ya 3, sio kitu cha ajabu. Na kwa maana hiyo sasa unakuta wenye sauti na wenye tunaita jeuri ni wale ambao wanahusiana kwa namna moja ama nyingine na awamu ya 5, wale waliotengeneza serikali. Si ndio? Na kwa maana hiyo kama nimechaguliwa, niko sehemu ya, niko kwenye wanaita inner circle, niko kwenye kundi la ndani la uongozi, hata kauli zangu zinakuwa mkimaindi msipomindi mtajiju. Si kutembea kwangu, kuongea kwangu, kutoa kwangu maelekezo natoa kama mtawala. Si ndio? Kwa sababu gani? Sisi ndo tuko nini? Madarakani. Na nadhani hiyo ndio dhana ambayo kanisa limemisi.
Kanisa la kwanza walikuwa wanajua hiyo, walikuwa wanajeuri, wanajiamini, wanajua kwamba sasa hivi Yesu Kristo ndio mfalme wa wafalme, ndio Bwana yuko madarakani. Kipindi hichi ni kipindi cha utawala wa Yesu Kristo, anatawala vitu vyote mbinguni, duniani, kuzimu, everywhere. Hakuna mtu akutubabaisha. Serikali ya Rumi hatubabaishi, dini ya Kiyahudi hatubabaishi, wapagani hawatubabaishi, ngoma tunakwenda tunafuta serikali. Walikuwa wanapita ishara, maajabu na miujiza, wakiongea hawaongei kwa kubahatisha. Nakuja kuja. Sasa kwa sababu alikuwa anajua yale ambayo Mungu ameyatamka kwenye unabii kwa miaka mingi kwamba atakuja Masihi. Akija Masihi atasababisha wakati ufikie nini? Ufikie mwisho. Alafu utaanza wakati mpya. Wakati mpya utakapokuja ni kwamba wafu watafufuliwa, lakini Roho Mtakatifu atamwagwa. Kwa vyote vimetimia. Kwa hiyo tuko wakati gani? Tuko wakati wa Masihi, wakati wa Mungu, ufalme wa Mungu unatawala. Sisi ndio wenye nchi, sisi ndio wenye dunia, sisi ndio wenye kitu. Unaona? Ambao sasa hivi kanisa la sasa hivi haina. Watu wanaanza kuingia kwenye kijiji kuhubiri, wanaogopa mchawi. Eh? Eh? Si ndio? Tumezungumza juzi hapa. Tumekaa hapa tukaonyesha diski moja hapo ambayo ibilisi ametupiga. Si ndio? Kwamba tunaona kwenye akili zetu hata kama hatusemi kwamba ibilisi na mapepo yake yuko busy kweli kweli kuzuia watu wasije, kuliko ambavyo kwamba Yesu Kristo na ufalme wake yuko busy kusababisha watu waje. Hata ningesema tuombe hapa Jumatatu ikijayo waje watumia wapi hapa, mngeaminia kwenye kutokujibiwa zaidi kuliko kujibiwa. Unaweza kusema amina kubwa. Huo ndio ukweli, kwa sababu tumevurugwa ndani. Vipi kama tungeondoa hicho kizuizi, hiyo hoja ya uongo tungetupa nje na tuseme unajua nini? Ni mapenzi ya Mungu hapa ndani pajae, na hakuna anaweza kuzuia mapenzi ya Mungu. In fact, malaika walioko upande wetu kusababisha hao watu waje wajaze hapa ni wengi zaidi kuliko hao mapepo wanaojaribu kuzuia. In fact, hao wanaojaribu kuzuia hawana nguvu kama sisi. Maanake aliyoko ndani mwetu ni mkuu kuliko aliyoko ndani mwao. Na kwa maana hiyo, either wanataka ama hawataki, ikifika siku ya Jumatatu watumia lazima waingie hapa. Na kwa maana hiyo sasa tunaingia kwenye maombi, mapenzi ya Mungu yatimie. Na ukawa ukiomba unaona flow ni upande mmoja tu. Upande huo ukishindwa, kwa sababu hawawezi kushindana. Ameshakwambia ukimpinga anakimbia, hajakwambia ukimpinga anapambana. Soma Biblia yako. Si ndio amesema? Jana usiku wakati nimeingia kulala, kabla nifanye ombi nimuulize. Kaambia Bwana, niambie nini kinaendelea? Kuna issue gani kwenye kazi inazuia tusisonge mbele, tusiende kama inavyotakiwa, kufikia watu, watu wasiitikie kama inavyotakiwa? Shida iko wapi? Nikalala, nikashtuka kwenye saa 10. Alafu nikaingia kwenye kompyuta kuangalia kama kuna kitu Mungu amesema na mimi usiku. Unasema kwa nini kwenye ndoto? Unaona? Okay, tuendelee. Sasa sema na wazee atasema nao kwa ndoto. Okay, tuendelee. Kwa hiyo nikasearch kwenye kompyuta sikuona kitu. Alafu kitu cha kwanza nikashangaa. Nikasema haiwezekani. Haiwezekani asijibu. Yaani inakuwaje Mungu hajajibu? Nimemuuliza alafu hajajibu. No, no, hii impossible, haiwezekani. Kwa hiyo nikawa na, yaani nikaingia kwenye usingizi tena katika hiyo hali ya kushangaa kwamba inakuwaje, no, haiwezekani. Kwa sababu sio sifa na tabia yake. Kwa hiyo nikalala tena. Karibu nashtuka nikapata ndoto hii. Ina korokoro nyingi, lakini kipande kidogo ndio kilikuwa kipande kinahusika.
Nikaonyeshwa niko kwenye kama sehemu nyumba. Kwa hiyo nimetoka kwa nje, kutoka kwa nje nikamwona simba amekuja anaingia anakula jalalani. Sasa simba anakula jalalani sio simba mzuri sana. Jalalani kwenye jalala. Unajua simba. Alafu nikarudi kama kwenye mlango wa kuingilia ndani, nikawa nimekaa hapo. Sasa nasubiri nione atatokea wapi. Kwa hiyo nikaanza kuwaita walio ndani, nikaambia, oya, kuna simba huku nje. Mmemuona? Wakati kabla hawajajibu nikashtuka. Sasa Roho anaongea kwa mafumbo saa nyingine. Tunafahamu si ni nyumba ya Mungu, sio? Ehe. Alafu nilikuwa nazungumza naye, anataka kutoka na anataka kumwambia kwamba kuna simba nje, naonekana ni mke wangu. Tunafahamu mke ni kanisa. Na kanisa ndo linalotumika kupeleka ufalme. Lakini baada ya kushtuka, kila nikimrecall, nikivuta kwenye kumbukumbu, huyu simba sio simba mzuri sana, kwa maana ya kwamba sio simba original. Yaani ni simba pia ambaye ngozi yake inavyofanana ni kama mwili wa Samueli. Unaona hiyo miraba, unaona Samueli alivyo kama hivyo hivyo. Alafu mbaya zaidi mkia umelala kweli kweli, kama simba ungurumaye. Okay, sio Petro alivyosema hivi. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa hiyo Mungu akasema wazi kabisa kwamba yuko simba ama ibilisi anawazuia msitoke kwenda kupeleka. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa niko nje, hamna mtu mwingine nje. Na mimi pia nimekaa barazani. Kwa hiyo pini. Na of course jana nilihisi tumepewa jibu hapa kwamba jamaa anatumia uongo. Maana tuliangalia matatizo yanafanana. Wao wanasema uongo kule, uongo kule, uongo kule, uongo kule. Kwa hiyo ikawa ni uthibitisho wa kile ambacho Mungu alisema. Tuko sawa? Sasa tukiwa na hilo kichwani, twende Yohana 18. Sawa? Yeye jaribu kukaa jamani, najua mtanisamee tu. Nililalia kitanda fulani hivi alafu hakikuwa kizuri sana. Yohana 18 mstari wa 37. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Kwa hiyo Yesu anasema yeye ni nani? Yesu Kristo anasema mimi ni nani? Si ndio? Mimi ni mfalme, si ndio? Nimekuja kushuhudia, nimekuja ulimwenguni kushuhudia nini? Kushuhudia kweli. Sawa? Na tunafahamu kweli siku zote inapeleka watu kwenye nini? Kwenye uzima. Tuko sawa? Sasa kazi ya mfalme. Kazi ya mfalme ni nini? Tuende kwenye Samueli. Sasa nisaidie kitu kimoja.
Tunavyozungumza haya, kumbuka Yesu Kristo anaishi wapi? Ndani mwako. Kwa haya nitakayokuonyesha ndio ambayo Yesu Kristo anataka kutenda kupitia wewe. Kwa maneno mengine ndio anatakiwa uwe wajibu wako. Tuko sawa? Waraka wa kwanza wa waraka mine patre. Samueli wa kwanza mlango wa 8. Sasa tuna story hapa. Israel wakamfuata Nabii Samueli, wakamwambia kwamba na sisi tunataka kuwa na mfalme kama mataifa mengine walivyo na mfalme. Samueli akasirika sana. Mungu akamwambia, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi nisiwe mfalme wao. Kwa hiyo watafutie mfalme, lakini waambie huyo mfalme akipatikana atawatesa. Sawa? Kwa hiyo ni mstari wa 19. Samueli wa kwanza 8:19 hadi 20. Walakini hao watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli, wakasema, sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kupigana vita vyetu. Sawa? Sawa. Kwa kazi ya mfalme namba 1 ni kuwa jaji, aka mwamuzi. Sawa? Kwa mwenye Biblia ya Kiingereza, hebu naomba nisomee mstari.
That we also may be like all other nations, and that our king may judge us and go out before us and fight our battle.
Kwa kazi ya mfalme ya kwanza ni kuwa nani? Jaji, mwamuzi, kuamua kwa niaba ya watu. Ndio maana unaona kazi ya kwanza kabisa ambayo nani Solomoni aliifanya baada ya kuwa mfalme ni nini? Ilikuja kesi, si ndio? Ya watu wanagombania mtoto. Kwa hiyo ndo kazi ya kwanza ya mfalme, kuamua na kutoa haki, si ndio? Mwamuzi, kutoa nini? Kutoa haki. Lakini kazi ya pili ya mfalme ni mchungaji. Ndio anazungumzia mtu atakayetoka mbele yetu. Sawa? Ukisoma hiyo lugha iko sana kwenye Biblia kwamba mtu atakayeingia na kutoka mbele ya watu, kuongoza watu. Kwa kazi ya pili ya mfalme ni mchungaji. Ndio maana Yesu anaitwa ni mchungaji mwema. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na. Kwa hiyo kwenye uchungaji anakupatia na mahitaji yako yote, kila kitu unachokihitaji. Na kazi ya tatu, kupigana vita kwa niaba ya watu. Kupigana vita kwa niaba ya watu. Sawa? Kupigana vita kwa niaba ya nani? Ya watu. Sasa usisahau tuliyozungumza asubuhi, na usisahau ili hapa. Kwa hiyo maana yake yeye kazi yake ni kumbamiza ujamaa, kwa sababu huyu jamaa anaonea watu. Ni sawa jamani? Si Matendo ya Mitume 10:38 inasemaje? Habari za Yesu wa nini? Wa Nazareti, jinsi Mungu alivyofanya nini? Kwa nini? Roho Mtakatifu na nani? Na nguvu. Na akaenda kila mahali akitenda kazi ngapi? Kazi njema. Na kuponya watu wangapi? Walionewa na nani? Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo Ibilisi ni muoneaji, Na Yesu amekuja kupigana kwa niaba ya watu. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa aziharibu kazi za Ibilisi. Sikumbuki kwa ameandika hapa asubuhi, si ndio? Tuseme amekuja kushuhudia kweli na kuharibu kazi za nani? Za Ibilisi. Unakumbuka? Ehe. Sawa jamani? Ama sio hivyo? Tuko vizuri mpaka hapo? Eh? Okay. Sasa nikuonyeshe kidogo tu, nikupe picha kidogo ya utumishi wa Yesu kabla ya kufa na kufufuka. Sawa? Twende Mathayo 12. Si, nilikuwa nimepotea njia, nawaza Coca-Cola. Mathayo 12. Mathayo 12. Mathayo 12 tuanze mstari wa 15. Sawa? Anasema, naye Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote. Biblia yako inasema hivyo? Watu wengi wafanya nini? Wakamfuata, akaponya ngapi? Wote. Tunaenda sawa? Ama hatuko sawa? Alafu anasema akawakataza wasimdhihirishe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, tazama, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliopendezwa naye. Nani aliambiwaga hivyo? Huyu ni mwanangu nayependezwa, msikieni. Kwa hiyo anazungumziwa nani hapo? Yesu. Anasema nitatia roho yangu juu yake, si ndio? Habari za Yesu wa nini? Jinsi Mungu alivyofanya nini? Mtia mafuta. Kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu na nini? Naye akaenda kila mahali akitenda kazi njema na kuponya wangapi? Wote walionewa na nani? Na Ibilisi. Tuko sawa? Tunaenda sawa? Okay. Kwa hiyo anasema nitatia roho yangu juu yake, naye atatangazia mataifa hukumu. Kazi ya mfalme ni nini? Kuamua, kuwa jaji, kuamua. Kwa wengine ni kutoa hukumu, si ndio? Hukumu ni nini? Maamuzi. Biblia yako inasema hivi. Anasema hata teta wala hata paza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata ailetapo hukumu ikashinda. Kwa hiyo maana haki ikafanya nini? Ikashinda. Na jina lake mataifa watalitumainia. Biblia yako inasema hivi? Ama iseme hivi? Kwa Kiingereza anasema justice till justice prevail. Maana mpaka haki itakaposhinda. Kwa hiyo Biblia ina connect habari ya Yesu kuponya watu na kufungua watu na habari ya nini? Ya hukumu.
Kwa nini Yesu alikuwa anapoponya watu anawaambia wasiseme? Si ni watu ndani ya huko tu, mtu angepona afu na nini?
Ndio hivyo. Ndio zilikuwa zake hizo. Labda alikuwa anajua kwamba kumwambia mtu usiseme ndio anaenda kusema. Si ndio? Angewaambia nendeni mkaseme, asingeenda kusema. Alipowaambia msiseme ndio anaenda kusema. Tunafahamu kwenye Yohana 5 Bwana Yesu anasema kwamba mwana wa Adam, anasema mwana amepewa mamlaka ya kufanya hukumu kwa sababu yeye ni mwana wa Adam. Sawa? Sawa jamani? Ama mkumbuki hiyo. Yohana 5:27 28 around there. Sawa? Sasa nisikilize kitu. Biblia inaonyesha uhusiano wa moja kwa moja kuponya, kufungua watu kwamba ni kutekeleza nini? Haki. Sijui kama naeleweka ama sieleweki.
Na anasema hata tulia, si ndio? Mpaka nini inatokea? Mpaka haki itashinda. Anasema wala utabi kutoka, anasema hata ailetapo hukumu ikashinda, ama haki ikashinda. Till justice prevail. Na unafahamu mara ngapi wewe umeangalia mgonjwa ukaona hii si haki, hii si halali. Ukaona kitoto kidogo kinaumwa ukasema no, hii si halali, sio haki. Si ndio? Kwa kuta baba mwenye familia alikuwa ndo analeta chakula nyumbani, ameumwa, yuko kitandani, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote, anasema no, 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 no. Si ndio? Au ukasikia fulani amekufa ukasema no. Si ndio? Yesu alipomwambia Lazaro amekufa, no. Alipokuwa anapita njiani 9, akakutana na yule mama aenda kuzika kijana wake wa pekee. Nadhani alimwambia Yesu, akamwambia, huu msiba bwana. Huyo mama bwana alikuwa ni mjane, alafu huyo ndo mtoto wake wa pekee, ndio alikuwa anamtegemea, ni kijana wake amekufa. Yesu, hebu simamisheni. Si ndio? Wakasimamisha, akagusa jeneza. Kijana alikuwa anafanya nini? Anatoa haki. Inakuja ama haikuji? Inakuja haikuji? Sasa problem tulionayo watumishi, tumejikita hapa tu. Na hili ndio anguko letu. Wote tumeangukia kwenye uchungaji. Tukasahau kwenda kuhakikisha kwamba haki inasimama. Lakini pia tukasahau kwamba kwenda kupiga vita na kuhakikisha kwamba tunawachomoa hao watu kutoka upande huu huku kuja upande huu huku. Na huduma yoyote ambayo imejikita hapa tu, hapa na hapa haipo, haiwezi kukua. Mnanielewa? Hawa hamnielewi? Na kwa maana hiyo sisi kama wachungaji ilitakiwa kila mtu anayekuja kukaa chini yetu ilitakiwa tumfundishe ili aweze kutumika, Yesu aweze kuendeleza kazi yake ya nini? Ya kutoa haki na kupigana vita kwa niaba ya watu katika eneo husika, kama ni kijiji, kama ni wilaya. Na ndo maana ni chafu sana, inamkasirisha Mungu sana akitokea mtumishi mwingine ama Mkristo mwingine anafanya kazi ya kuponya na kufungua watu, ukaanza kuchukia, ukaanza kuona wivu, ukaanza kuponda. Nirudie? Kama unaponda, unaona wivu, unachukia, wakati mwingine Yesu Kristo anapotenda kazi kupitia kwenye huyo mtu, nitakwambia siri moja. Huna muda mrefu kwenye utumishi. Huna muda mrefu kwenye utumishi, unaondoka. Hukai. Yesu hakuachi, hukai. Na nazungumza na ninyi watumishi, wachungaji, wasimamizi. Mna ugonjwa saa nyingine. Mkiona mshirika wako anatoa pepo kwa sababu ulishindwa jana, ameponya watu wanamsifia, ndio unakuwa kama Sauli. Unaanza kumuwinda, unatafuta kumuua. Ukiona hivyo jua umeingiliwa na roho mbaya, kama Sauli alivyoingiliwa na roho mbaya, aka pepo mchafu. Wewe ulitakiwa ushangilie, ufurahi. Kila siku mimi nawekeza kwenu hapa ili mkafanye. Of course ni vile tu mmenigomea, lakini mngekuwa mnafanya kuta tuko mbali. You see? Sasa Sasa tumejikita hapa muda mrefu mno. Wapendwa, lazima tufanye maamuzi safari hii tutoke hapa. Tufanye hapa na hapa zaidi. Na anayefanya ni nani? Yesu aliyoko wapi? Ndani mwetu. Kwa lugha nyingine tumemruhusu Yesu kutenda kazi moja tu kupitia sisi ya uchungaji. Hii na hii hapa tumemzuilia. Mmelishwa nini leo mbona mmesinzia sana? Nyie jikoni mmewapa nini wenzenu? Mmewapa nyoka? Mnajua nyoka? Hapa hamjui nyoka. Tunaelewana jamani? Sinajaribu kwa taratibu tuweze kuelewana. Hapo ndo problem ilipo. Kwa hiyo tunafanyaje? Naona watu wanapiga miayo tu, wanapishana, akipiga huyu akizima mwingine ananyuka. Mmepewa nini huko jikoni? Mmepewa viazi ndio mnaleta usingizi?
Hawajanywa maji.
Watu wapata upako wa usingizi ghafla. Huyu akipiga akimaliza kufunga tu mwingine ananyanyua cha. Hawajanywa maji? Kunyweni maji basi. Mkataka kuja na ufunuo, mtakiwa mnywe maji. Kwa hiyo tuko vizuri mpaka hapo. Si najaribu kuwa taratibu kadri inavyowezekana ili muweze kunielewa. Kwa hiyo lazima tufanye maamuzi sisi kama watendakazi katika hii huduma. Sisi kama watendakazi pamoja na Bwana, lazima tufanye maamuzi kwamba Yesu tumepiga kambi muda mrefu hapa, lakini lazima na haya maeneo mengine tuanze kuwa vizuri. Vinginevyo tumemwekea Yesu Kristo mpaka aliyoko ndani mwetu. Kwa hiyo ina maana unaposoma Mathayo, Marko, Luka, of course Yohana hajaeleza vitu vingi, amesema kuna muujiza mmoja miwili ya yule kipofu kuona. Nataka uone kila mtu alivyokuwa akiponywa, kila mtu alivyokuwa akifunguliwa. Nilitaka uone kwamba ni Yesu alikuwa anafanya kazi yake kama judge, lakini pia kama kiongozi wa vita, anapiga vita. Si anasambaratisha ufalme. Kumbuka uadui ni kati ya Kristo na Ibilisi. Kwa hiyo alikuwa anasambaratisha kazi za Ibilisi, anavyoharibu kazi za Ibilisi, wakati huo huo anasababisha haki inatendeka kwa wale waliokuwa wanaonewa. Okay. Naona watu hawanielewi. Hebu twende Zaburi ya 103 mstari wa 6 nadhani. Toa jenye maji Hatari sana hii. Chap, nani ampata?
Zaburi ya 103 mstari wa 6. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa.
Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Si ndio? Ama sio hivyo? Kwa hiyo ina maana kila jicho lililofunguliwa ilikuwa ni haki na hukumu. Sawa jamani? Si ndio? Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akaenda kila mahali akitenda kazi njema na kuponya wangapi? Wote waliokuwa wakionewa. Na nani? Na Ibilisi. Kwa hiyo nataka uone kwenye akili yako swala la kuponya watu, swala la kufungua watu ni zaidi ya the so called huduma yangu. Nataka uangalie uone ni mpango kazi, ni picha kubwa zaidi kuliko maisha yako. Mwaka 2017 Mungu alipozungumza na mimi, actually ilikuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza kabisa Mungu kuzungumza na mimi 2011. Na alizungumza na mimi kwenye kipindi kigumu kweli kweli. Maana nilikuwa nimetoka kuhudumu sehemu moja inaitwa Chalinze Pingo kijiji. Alafu nyumbani kwangu nimeacha mke wangu ameanza kupata nini, mimba kuharibika, miscarriage. Kwa hiyo pale wakaja wamama, nikawa nawafungua matumbo na vitu gani na vitu gani. Kwa hiyo nikiwa narudi kwenye basi la Abudi, narudi zangu Dar es Salaam jioni hiyo, natoka Chalinze na maswali. Sasa Mungu inakuwaje? Mbona kwangu mambo yameharibika alafu huku jibu alilonipa Akaniambia mimi sina shida, shida ni wewe. Akaniambia hivi, kila mara unapokutana na mgonjwa alafu ukashindwa kuondoa ule ugonjwa ama ukavumilia ukakubaliana na ule ugonjwa kuendelea kukaa ndani ya yule mtu, akaniambia wewe unafanya uhaini. Na najua maana uhaini.
Mapinduzi.
Unataka kupindua serikali halali. Anasema unashirikiana na ibilisi kupindua serikali halali ya Mungu. Kwa lugha nyingine unakimbia lindo, na mtu anayekimbia lindo jeshini anafanywa nini? Ni muhaini. Kwa hiyo akaniambia ni marufuku kukutana na mgonjwa ama mtu aliyefungwa alafu ukamwacha katika hali hiyo hiyo. Unatakiwa usimame mpaka huyo mtu afunguke, mpaka huyo mtu apone. Hiyo 2011. 2017 nikiwa nimekaa mahali nilienda kujitenga siku 4 Dar es Salaam. Akaanza kuzungumza na mimi. Akaambia kuja nikuonyeshe picha nzima. Nakumbuka alivyonionyesha hii picha, kitu cha kwanza nilichofanya kama kawaida nilipiga magoti nikatubu. Nikamwomba msamaha. Nikaambia Mungu, tumekuwa na utoto mwingi, tumecheza mno, hatujakuelewa hata kidogo. Si saa nyingine si naona tunazungumza habari ya kuleta haki na hukumu, si ndio? Anasema anafanya haki na hukumu kwa ajili ya walioonewa, si ndio? Alafu pia anapigana vita, si ndio? Hivi unajua kwenye huduma saa nyingine unataka kwenda kuombea wagonjwa na kuponya ili huduma ikue. Naona miguu imekuwa kwa mbali sana. Ama sijaeleweka? Natoka naenda kuponya watu na kufungua watu ili watu wajue kwamba mimi ni mtumishi, watu waanze kuja kwangu, ili nipate mialiko ya kwenda kuhudumu na kwenda kuhubiri. Msijikaushe sana. Ndio ubinafsi huo. Yaani nilivyoliona hilo, niliteremka kwenye magoti nikaambia Mungu tusamee, naomba unisamee. Nisamee kwa utoto, nisamee kwa ujinga, nisamee kwa ubinafsi, nisamee kwa roho mbaya, nisamee kwa tamaa, nisamee kwa hatujakuelewa hata kidogo. Na tangu kipindi hicho nilikuwa nikijaribu kushirikisha watu, watu hawanielewi. Wengi mnadhania kwamba utumishi ni kuwa mchungaji. Habari ya kuponya na kufungua watu ni ili wewe uwe maarufu. Basi. Come on. Mbona mnataka kujikausha kama sio hivyo? Mbona uongee? Hao wanataka kuelewa mtakatifu sana kwamba sio mimi. Wote ndio shida yetu hiyo. Kwamba tunataka tuchunge watu, niwe na watu, watu waongezeke. Ikifikia kwenye habari ya kuponya na kufungua watu, kinachokuja kichwani nini? Ni ili watu wajue kwamba na mimi nipo, watu waanze kuja kwangu, watu waanze kunipigia simu, watu waanze kunialika. Basi. That's it. Hatuoni picha kubwa kwamba tuko kwenye kipindi cha mpito, kwamba ulimwengu huu uliokuwa chini ya ibilisi unaishia na ulimwengu mpya ambao uko chini ya Kristo nini unafanya nini? Unatakiwa uongezeke. Hatuoni kwamba tunatakiwa tuwatoe watu kwenye nguvu za giza na kuingiza katika nini? Ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Hatuoni kwamba tunatakiwa tumruhusu Kristo aharibu kazi za ibilisi, aharibu mauti. Nani ile tunachokizungumza? Issue sio wewe hapa. Issue sio Huruma Gadi. Sikiliza. Mimi nimeweka mafundisho almost kila kitu ninachokijua nimekifundisha sasa kiko kwenye YouTube. Siuzi, kiko ukiingia kwenye YouTube unapata. Kila siku tunaweka mafundisho. Isingekuwa issue ni Huruma Gadi, ningebana ya mafundisho wala asingeenda kule, ningeaficha, alafu ningekuwa nafundisha tu kwa watu walioko hapa. Alafu naweka DVD hapo kama ununui shauri yako. Nisingekaa nawafundisha hapa.
Nimeshachukua watu wangapi wa huduma nyingine wana mandoto yao, nimekuja nimewafundisha almost kila kitu ninachokijua nikawafundisha. Kinashinda tu, wanashindwa kufaidika nacho kwa sababu ndani mwao hawana agenda ya Mungu, wana agenda yao. Kwa hiyo wanapotoka na kile kitu hakifanyi kazi. Kwa sisi tunaamua nini? Kwa kila sikio lilofunguliwa kwenye Biblia, kila jicho lilofunguliwa, kila kiwete aliyetembea, kila uvimbe ulioyeyuka, kila kifungo kilichofunguliwa ni kwa sababu Yesu alikuwa anafanya kazi yake kama mfalme. Aidha alikuwa anatenda haki na hukumu kwa kupigana vita kwa niaba ya yule mtu, na yeye kama mchungaji mwema. Kwa mambo haya matatu yote unayaona. Si mchungaji anasema okay. Twende Mathayo 9. Tururu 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 tururu. Mathayo 9 imefika. Twende 35. 35 35 anasema hivi: naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa mangapi? Yote, na udhaifu wa nini? Wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Unaona hiyo kitu? Ama uone? Mnaiona muioni? Okay, tena tujikumbushe tena. Anasema alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji. Kwa hiyo hakuna mji wala kijiji ambapo Yesu alikuwa hawezi kuingia, kwa sababu kuna mkuu wa giza, kuna enzi, falme na mamlaka zinatawala pale. Kwa hiyo hawezi kuingia mpaka amefanya maombi ya vita, mpaka amevunja vunja, ametawanya, amevunja. Unajua kuna bangi nyingi sana kwa Wakristo. Alizunguka miji ngapi? Nini maana ya miji yote? Maana yake ni kwamba hakuna mji ambao alikuwa hana uwezo wa kuingia. Nini maana ya vijiji? Ukisoma kwenye nadhani kwenye Marko 6 anasema miji yote, vijiji vyote na mashambani. Hamna eneo lolote ambalo lilikuwa ni no go zone kwa Yesu, kwamba Yesu huwezi kuingia hapa mpaka sasa wakina Petro na wakina Yakobo wakae wafunge, waanze kumfunga mkuu wa anga, waanze kumfunga na nani yule mwingine wa hilo eneo, ndio Yesu aweze kuingia kwenda kuhubiri Injili. Hakuna hiyo kitu. That is nuisance, absolutely rubbish. Na wanaofanya hivyo ni kwa sababu wanasahau kwamba ni Yesu ndiye anayetenda hiyo kazi na wala sio wao. Wanasahau kwamba wanaenda kwa jina la Yesu na sio jina lao. Tuna wakuu wa mikoa sasa hivi na wakuu wa wilaya tunawaogopa kama ukoma. Nadhani kwa sababu ya wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya huyu aliyewatuma. Hatuwaheshimu kwa sababu ya wao. Wengine tulikuwa tunabishana nao, mimi ni Simba, yeye Yanga. Ile minyukano tulikuwa tunafanya kwenye mitandao, sasa hivi amekuwa mkuu wa wilaya, huwezi kufanya tena. Sasa hivi unaongea kwa heshima. Sasa hivi ukutana sasa mheshimiwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya huyu aliyemteua. Kwa hiyo Yesu ameenda kwenye miji yote, kwenye vijiji, anasema akifundisha katika masinagogi yao. Kwa hiyo zingatia please. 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 Kufundisha ni ndani ya kanisa, ndani ya nyumba. Na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Sasa naomba nikutoe tongo tongo tena kwa mara nyingine. Zingatia, soma Biblia kwa makini. Hapo unaposoma stori za Yesu, uende ukasome stori za mitume. Kila mara walivyozungumza habari ya kuhubiri, walikuambia alikuwa anahubiri nini. Walivyokuambia mitume walikuwa wanahubiri, wanakueleza anahubiri nini. Lakini kufundisha waseme. Wanaweza hata akifundisha. Akifundisha. Lakini kuhubiri, wakihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, wakihubiri habari za Kristo, wakihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, wakihubiri habari za uzi. Kufundisha waseme.
Fundisha chochote. Unaweza kuwafundisha watu namna ya kutengeneza mnavu. Hii ndiyo njia bora ya kuandaa viazi watu wasipate usingizi darasani. Lakini kwenye kuhubiri kila mahali anakuambia wakihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, wakihubiri habari za Yesu Kristo, wakihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, wakihubiri habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo na hapa tunaweza kwamba Yesu alikuwa akihubiri habari za ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa maneno mengine alikuwa anatangaza. Kwa hiyo sisi tungeweza tukatangaza sema, sikiliza ndugu, kipindi cha utawala wa shetani ambao ulikuwa ni utawala wa mauti kimefikia mwisho. Sasa tuko kwenye kipindi cha utawala wa Kristo ambacho ni kipindi cha nini? Cha uzima. Na kujua kwamba uzima umefika, ufalme wa Mungu umeingia mahali hapa. Lete wagonjwa wote, vipofu waje, viziwi waje, mabubu waje. Si ukitangaza ufalme na ukamtangaza Yesu kama ndio mtawala, lazima watu wapone. Tuko sawa? Okay, tunaendelea. Anasema na alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasiokuwa na nini? Na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi nini? Ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake, si ndio? Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Mstari wa 5. Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, walakini wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba wa Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Biblia yako inasema hivyo? Najua Mkatanga nimempoteza. Si Biblia ilikuwa haina milango. Kwa hiyo ulipotoka mlango wa 9 na kufikia mwisho unaunga mlango wa 10. Milango imewekwa na hawa jamani tuweze kuelewa. Story ilikuwa ni moja inaendelea. Sasa kwa natafuta nimepitia kona gani? Si kwa hiyo Bwana Yesu anaona makutano, anawahurumia kwa sababu ni kama kondoo wasiokuwa na nini jamani? Na mchungaji. Alafu anawaambia muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Baada ya kuwaambia hivyo, anawaita wale 12, anawapa mamlaka juu ya pepo wachafu na magonjwa, exactly kama yalikuwa nayo yeye. Alafu anawaambia nendeni kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Alafu anawaambia fanyeni kama mimi nilivyokuwa nafanya. Kwa hiyo watendakazi Bwana Yesu anawazungumzia ni watu ambao wanahubiri injili ya ufalme wa Mungu, ambao wanaponya magonjwa yote, maradhi yote, wanafukuza pepo, wanafufua wafu, wanatakasa wakoma. Hiyo ndio aina ya watendakazi ambao tumeambiwa tuwaombe. Na kwa maana hiyo basi, kama mimi na wewe hatufanyi hiyo kazi, malizia. Muongee basi usikike vizuri. Sio watenda kazi. Na kama sio mtenda kazi haustahili nini? Ujira. Wengi mmechapika kwenye utumishi hapa kwa sababu hamfanyi mnachotakiwa kufanya. Mnataka Yesu awalipe wakati hamfanyi kazi. Tabasamu. Sasa mbona mnabisha? Okay. Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza mstari wa 7. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mshipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi anastahili posho lake ama ujira wake. Kwa wengi hamlipwi hapa, wengi Yesu hawatunzi hapa kwa sababu hamfuati model, hamfuati mfano wa utendakazi wa utumishi ambavyo yeye anataka. Mtendakazi kwake Yesu manake nini? Anahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Of course pia anafundisha, lakini anafanya nini? Anaponya magonjwa.
Pigana kwa niaba yao.
Exactly. Sasa wewe ufanyi vyote hivi afu unataka akutunze. Kwa nini akutunze? Kwa nini akutunze?
Unaweza kumwambia mwenzio tu pole kama umeshikwa hapo. Na hata mnaogopa kuambiana kila mtu. Yesu ameahidi kabisa, amesema mtendakazi anastahili ujira wake. Mtendakazi anastahili ujira wake. Sasa matokeo yake nini? Watu wamekaa wanajifunza siku hadi siku, tunajifunza, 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 tunajifunza mpaka na kutembea kumebadilika, tunajifunza yani, si ndio? Lini utaenda? Lini utaenda? Yesu aliyoko ndani ya Huruma Gadi ndio Yesu aliyoko ndani mwako wewe.
Kama
Inakamkama ama ikujikuji?
imekuja
Kama unasukumwa, kama wewe ni mchungaji kweli, maana yake umemwachia Yesu kama mchungaji anaishi ndani mwako. Alivyoona watu waliofungwa, walionewa, huruma inamshika. Anasema no. Lakini pia kuna picha kubwa zaidi. Ilikuwa ni bato ile ile, vita ile ile kati ya Kristo na Ibilisi. Si ndio? Mbona kama hamtaki tena? Ama niachie hapo? Kwa hiyo uwezo kusema mimi siendi kule, unajua wale washikadini wanatupinga sana, wanakataa sana. No, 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 no. Huruma ya Mungu inanisukuma. Nikiamka asubuhi nasema no, Bwana Yesu najua ulikuja ili uishuhudie kweli. Ulikuja ili uharibu kazi za Ibilisi. Najua leo hii kuna mtu katika mji huu unataka kuharibu kazi za Ibilisi, unataka kumtendea haki na hukumu, awekwe huru. Naomba Roho yako aniongoze nikutane na huyo mtu. Una usongo, ukikutana uachilie. Lakini sasa unajificha ndani, itakuwaje? Alifukia talanta ilikuwaje? So alipewa talanta moja moja, mwingine mbili, mwingine tano, wa moja akafukia. Alifukia ilikuwaje?
alinyang'anya ile moja wakapewa kama 10.
Alafu yeye akapelekwa wapi?
Kwenye giza la nje.
Kwa hiyo unadhani wewe unatakiwa ufanyiwe nini? Usingizi ukizidia simama kama Pastor Urasa alivyosimama. Ruksa, hatutagombana na wewe kuliko kulala hapa.
Nenda kunywa maji ni
Na ndio maana naanza kufikiria watu wafunge tatu kavu ili kubalance chakula. Tunaelewana jamani? Ama mnielewi? Okay. Sasa tupige hatua. Nimalizie tu. Matendo ya Mitume 2. Unajua hivi vitu virahisi sana hivi yani. Ndio maana kwa upande mmoja na washangilia wale watumishi wakubwa kama wakina nani, wakina TB Joshua, wakina Bushiri, wakina Alph Lukau, kwamba wanafanya kazi njema ya kudhihirisha ukuu wa Yesu Kristo. Sawa? Labda TB Joshua anaweza akamuondoa kidogo. Lakini hawa watu ambao kila siku wanapiga show tu wao hawawezeshi wengine. Hai nibariki sana. Ama? Maana mwisho wa siku watu wanatafsiri kwamba lazima niwe special ndio niweze kufanya kitu. Lakini kwa upande mwingine tuna shida. Mimi nimekaa nafundisha miaka na miaka hapa, watu hawaendi. Wanaoenda waenda kwenye tamaa zao. Kwa hiyo mwisho wa siku haifanyi kazi. Kwa hiyo tukaangalia tukaona Israel, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi, si ndio?
Walikuwa wanasubiria ujio wa Masihi. Masihi akija, wakati uliokuwepo ama ulimwengu ule wakati ule ambao ulikuwa chini ya Ibilisi ungefikia mwisho, na kufufuliwa kwa wafu kunapotokea na Roho Mtakatifu kumwaga, maana yake ni kiashirio kwamba ulimwengu mpya umefanya nini? Umekuja. Tuko sawa? Na kwa maana hiyo basi tunaweza kusema kwamba kilele, na hata tunaposoma Biblia tunafahamu kwa mfano kufufuliwa kwa wafu kulianza kabla ya Roho Mtakatifu kuja, si ndio? Tunafahamu kwenye Mathayo 27 anasema miili ya watakatifu waliokufa ikainuka, alafu Yesu alipofufuka roho zikaingia, wala watu wakatoka wakaingia town, si ndio? Kwa hiyo kwa mitume walikuwa wanajua hilo, wanasema Masihi amekuja tiki, si ndio? Yesu amefufuka na hawa jamaa wengine wamefufuka, tiki ya pili. Wanasubiria pointi namba 3 ambayo itaashiria kipindi kipya kimeanza, ulimwengu mpya umeanza, si ndio? Twende siku ya Pentekoste. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kufanya nini? Kutamka. Sasa naomba tukiwa tunasoma hii niingize pointi mbili za haraka haraka. Mathayo 11:28 Bwana Yesu anasema hivi, ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Na Warumi 14:17 anasema kwamba ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaweza tukasema basi kabisa mbeba ufalme ni nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akitokeza mahali, ufalme wa Mungu umetokeza mahali. Kwa lugha nyingine, ufalme wa Mungu hauwezi kutokeza mahali bila Roho Mtakatifu. Sawa si sawa? Okay. Kwa hiyo tunafahamu yaliyotokea hapa, turuke twende mstari ule wa 14. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkalisikie neno, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya asubuhi. Sijui kwa nini amesema mchana. Si mtu aniletee kale kasimu kangu, naona inaisha chaji. Kako hapo si. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu. Siku za nini? Za mwisho. Unaona ile kitu pale? Mwisho wa nini? Mwisho wa kipindi cha shetani, mwisho wa mauti, mwisho wa dhambi, mwisho wa imekwisha. Wangapi nakumbuka hiyo? Ama mkumbuki hiyo? Nadhani kwa nini Yesu alisema imekwisha? Tuko sawa? Anasema sasa hii kaipeleka huko. Peleka. Sorry. Si na vijamaa vyangu viko ICU. Nyemezeni tu. Okay. Matendo ya Mitume. Anaendelea anasema hivi. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Si ndio? Okay. Nami nitatoa ishara hiyo juu, hiyo ni unabii umetimia. Kwa hiyo yote haya anasema yametimia. Haya ni yale aliyosema na nabii Yoeli. Si ndio? Jua kuwa giza, sijui mwezi kuwa damu, sijui nyota kuanguka mbinguni, vyote hivyo vilitimia siku ile ya Pentekoste. Sasa twende mstari wa 22. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno yangu. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Kwa hiyo Yesu alidhihirishwa na Mungu kuwa ni nani? Masihi. Tunakubaliana? Na kwa kuwa Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, hata leo hii bado Mungu anamdhihirisha Yesu kuwa ni nani? Masihi. Anamdhihirisha kupitia nani? Kupitia wewe, kupitia mimi. Mungu hayuko pale kukudhihirisha wewe, wala hayuko pale kumdhihirisha Huruma Gadi, yuko kumdhihirisha Yesu wa Nazareti kuwa ndiye Masihi, ndiye mpakwa mafuta wa Bwana.
Ukiingiza bichwa lako huko, Mungu apigii muhuri. Kitabasamu kidogo itasaidia. Sasa naruka kwa ajili ya kuokoa muda. Story inaendelea hapo, tuende mstari wa 32. Kwa nini unaruka? Tumekula viazi, usingizi unatusumbua. Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Kwa hiyo anasisitiza kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuliwa. Wafu wanafanya nini? Wanafufuliwa. Kiashiria kimoja hapo cha kwamba wakati mpya umefanya nini? Umeanza. Kiashiria cha kwanza ni ujio wa Masihi, kiashiria cha pili kufufuliwa kwa wafu, kiashiria cha tatu kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa nisisitize, anapozungumzia kiama ya wafu, maana yake ni kwamba ni baadhi tu ya watu walifufuliwa kama sample, kama limbuko. Kuna wengine bado tunao makaburini kibao wamelala. Si ndio? Kwa hiyo tunarudi kwenye lugha ile ile, tayari lakini bado. Tayari wafu wameshafufuliwa lakini, si ndio? Ni kama vile ambao tungeweza kusema Enoch na Elia wanathibitisha kwamba tayari mauti imeshashindwa lakini bado. Enoch, Elia, Yesu wanathibitisha tayari mauti imeshashindwa lakini bado. Tumeonyeshwa hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kwa sasa tuko katikati kwenye mchakato, kipindi cha mpito. Sawa si sawa? Okay.
Na wakati ule ambapo watu watafufuliwa hapo mbali na sisi, hiyo nayo ni ya maana gani? Na wakati wale waliolala katika Kristo watafufuliwa waungane na sisi.
Mauti, adui wa mwisho atakaposhindwa ni adui atakayeshindwa wa mwisho ni mauti, ndipo ule mwisho utakapokuja. Yaani hitimisho la huu mwisho wa kipindi cha shetani ulioanza, kilele chake ni mauti itakapokuwa imeshindwa totally. Yuko sijui nikuelezeje, ni kama niseme okay, twende hivi. Mwaka 92 mlikuwa mnajitambua, mna akili watu wazima au watu mlikuwa watoto? Au mlikuwa mjazaliwa? Okay, tukio gani kubwa la kisiasa lilitokea Tanzania? Mfumo wa vyama vingi ulianza wapi? Tanzania. Si ndio? Kwa hiyo ilianza mwaka 92. Lakini CCM alikuwepo madarakani. Kikaitwa kipindi cha nini? Cha mpito. Kwa hiyo 92 kuelekea 95 tukaendelea na chama kimeshika utamu wa uongozi. Lakini wakati huo huo mfumo wa vyama vingi vimeanza. Si ndio? Kwa hiyo mwisho wa mfumo wa chama kimoja uliishia kwenye uchaguzi gani? Wa mwaka 95. Si ndio? Na mwanzo wa mfumo ama kile mwanzo rasmi wa mfumo wa vyama vingi ulianza mwaka gani? 95. Kwenye uchaguzi. Maana uchaguzi ulikuwa unaamua. Kwa hiyo 92 mpaka 95 tulikuwa tumetokea kwenye mfumo wa chama kimoja. Kwa hiyo ule uchaguzi uliofanyika mwaka wa 90 wa mfumo wa chama kimoja uliendelea. Ukaishia lini? Kwenye uchaguzi wa 95. Pamoja na kwamba 92 ilitangazwa sisi sio mfumo wa chama kimoja tena, mfumo wa vyama vingi. Lakini alikuwepo madarakani alikuwa ametokana na mfumo wa chama inaeleweka eleweka sasa. Kipindi cha mpito. Tuko sawa? Kwa hiyo wafu bado watafufuliwa. Kwa hiyo usije ukasema ukaanza kuzunguka kwa kurupuka hapa usema Huruma Gadi amesema wafu wameshafufuliwa. Sijasema hivyo. Kuna wachache walifufuliwa kama sample, Biblia inatuonyesha hivyo. Lakini ile ya wote waovu na wabaya, maana wanatakiwa wafufuliwe wote. Maana shida ni kwamba mnaangalia watakatifu tu. Danieli anazungumza hivyo na Yesu anazungumza kwenye Yohana mlango wa 5 kwamba watafufuliwa wote, wema na waovu. Okay, in case kama ulikuwa hujui, walioko kuzimu sasa hivi watatoka kuzimu, watapita kwenye miili yao iliyoko hapa duniani, alafu watapelekwa kwenye ziwa la moto. Sasa hivi hawako kwenye ziwa la moto. Okay.
Kuna tofauti kati ya ziwa la moto na jehanamu.
Jehanamu ndio ziwa la moto, lakini kuna tofauti kati ya kuzimu na jehanamu, ama kuzimu na ziwa la moto. Si haiwezekani kati ya kitu kilichokuchangia wewe umwasi Mungu ni huo mwili wako kwa sababu ya kuwakawaka, alafu tukachome tu nafsi yako na roho yako, alafu mwili tuuache unapalilia mahindi huko. Tunaufufua, tunauchanganya na nafsi yako, alafu tunatupa kwenye ziwa la moto ili na wenyewe ucheze ndombolo vizuri.
Mwalimu, swali.
Na nini kimefanyika?
Okay, iko hivi. Yes, kipindi cha mpito kimeanza tangu kipindi cha Yesu. Na ni kwa sababu hii haya ninayowafundisha kwa kipindi cha sasa wanajifunza watu wa theolojia vyuoni. Wakristo wa kawaida hawafundishwi. Na wale wanaojifunza kule vyuoni sio watu practical, sio watu wa vitendo, wamejaa theory, wamejaa nadharia. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu sana kupata mtu ambaye anajua hiyo nadharia lakini pia ni wa vitendo. Ndio maana sisi tunajadili hapa, kama tutaishia tu kuwa na taarifa nzuri kichwani tusiende kufanyia kazi, tunaingia kwenye dhambi hiyo hiyo. Kwa hiyo aliyekuwa anaamua kipindi kifikie mwisho ni nani? Ni sisi. Ndio maana Yesu akasema sharti injili ya ufalme wa Mungu ihubiriwe kwa mataifa yote kuwa ushuhuda, ndipo ule mwisho utakapofanya nini? Utakapofika. Paulo naye anasema sharti adui wa mwisho abatilishwe ambaye ni nani? Mauti, ndipo ule mwisho utafanya nini? Na ukiangalia mauti kubatilishwa maana yake uzima umeshinda, si ndio? Uzima ndio ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ina maana ni spidi yetu sisi. Ndio maana kila mtu, in fact ukisoma Biblia lakini pia ukasoma ukasikiliza shuhuda za watu ambaye alitokewa na Yesu. Tafuta mtu ambaye ametokewa na Yesu alafu akaelekezwa, anaambiwa naja upesi, muda ni mfupi, harakisha, muda ni mfupi. Ule wote wanaharakishwa. Hamna mtu hata mmoja ambaye hajaharakishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi kuna uzembe ambao tunauweka. Na Ibilisi amejua udhaifu wa mwanadamu. Tamaa, kiburi, majivuno.
Sasa inafanyikaje huu wakati wa mpito au wazo la mpito liweze kuingia kwa wanadamu wa dunia ili waone hicho, alafu mwisho ufike? Inafanyikaje hiki?
Sisi hapa ambao tumeshajua, tutoke na hichi tuende tutie kwa vitendo. Lakini pia kitu kikubwa cha kufanya, nitarudia tena, hizo hadithi za huduma yangu, karama yangu, sijui nini yangu, stop it. Hiyo ndio inakurudisha nyuma. Kama ni Yesu anayetenda kazi, karama yako inatokea wapi? Ha? Eti? Eh? Kama ni Yesu ndiye anayetenda kazi, mwito wako unatokea wapi? Kama ni Yesu ndiye anayefanya kazi, habari ya huduma yangu inatokea wapi? Kwa hiyo lazima tulielewe hili alafu tulipeleke. Otherwise Yona na pointi nzuri. Kuna wakati mimi nilikaa nikatafakari mpaka nikataka kuacha hii kazi. Na hata sasa hivi bado niko 50-50. Kwa sababu nilimwambia Bwana Yesu, nilimwambia inaonekana tunatwanga maji kwenye kinu. Hivi inakuwaje leo hii? Nikuonyeshe tu, Huruma Gadi ameenda lese kule Babati. Nimeenda exactly, nina message ya Martin Luther. Exactly. Kila kitu nilichoenda nikahubiri Babati, ukifungua liturujia ya Waluteri kipo. Si ndio? Eh? Wakipiga imani ya mitume wanasema ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Si ndio? Ukienda kwenye ibada ya mazishi wanazungumza wazi kabisa mauti imeshindwa. Tena wanaizomea kuwapi kushinda kwako. Alafu leo hii nimekuja na hubiri exactly. Wanasema mimi ni wakuzimu, mimi ni shetani, mimi ni ibilisi, mimi ni mpinga Kristo. Kiasi kwamba leo hii angefufuka Martin Luther, alafu akasimama akasikiliza maaskofu wenu wa Lutheran na wachungaji wenu, alafu akamsikiliza na Huruma Gadi, angesema huyu ana meseji yangu, ninyi siwajui, ondokeni kwangu. Sasa nini kilitokea katikati? 1500 wakina Martin Luther walivyoanza, kitu kikakimbia. Ibilisi kama kawaida akianza anapinga. Anapinga. Akiona ameelemewa, anaingia anajiunga. Anaanza kuunga mkono. Alafu akiunga mkono ana neutralize, anaimwagia maji. Inakuwa haina maana tena. Ndivyo alivyo siku zote.
Unaona? Kwa hiyo tutakaa hapa tunafundishana, tutaona hivyo, alafu ghafla ndio maana jana, sio jana, sio leo niliuliza makusudi kabisa. Nikamuuliza Mkatanga, kule Kimamba kuna mtu anakuingilia kwenye kuendesha huduma? Akasema hakuna. Nikamuuliza kuna mtu anayekuzuia usieneze message Morogoro nzima? Akasema hakuna. Si ndio? Lakini ibilisi atafanyaje? Atakuja ataanza kuingiza wazo la uongo. Atasema hapa Huruma Gadi ajui ni mchanga kiroho, hana uzoefu kwenye huduma. Si wewe unaweza kuifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo unatafuta kiengo chako, unaondoka sasa mimi nimejitenga na Huruma Gadi kwa sababu sikubaliana naye kwenye eneo hili hapa. Kwa hiyo unaenda unaanzisha cha kwako. Lakini by the time umeondoka kwa Huruma Gadi, maana yake tayari kitu imeanza kuchuja. Na kwa kuwa wewe umeondoka kwa uasi, wale utakaoenda nao unavuna kile ulichokipanda. Kwa hiyo na nyewe kule mnagawanyika tena, mnatoka kwamba sikubaliani. Kwa hiyo baada ya muda ile message ya mwanzo imepotea. Kuna mtu anaitwa John Calvin. Nani ambaye kumsikia? Kwenye theology huko. Ni kati ya nguzo moja sana ambao watu wengi sana wanampinga. Nilikuwa actually kabla sijajua, nilikuwa nikisoma kwenye hao wa faith movement, watu gani sijui wa supernatural sijui nini, wanavyomzungumza vibaya. Mbaya nikawa yani nikiona tu John Calvin naikimbia. Mpaka nilipoamua kuanza kustudy, kuingia kwa undani, natafuta kanisa la kwanza walikuwa wanajua nini. Na unajua kaja nikakuta Martin Luther huyu au kina John Calvin hao, revelation aliyokuwa nayo ndo original, ndo kitu ndo chenyewe cha Yesu yani. Lakini wamechafuliwa. Ya madhaifu yao wanao, hakuna mtu asiyekuwa na madhaifu yake. Lakini wana kile kitu yani ndo chenyewe, ndo chenyewe. Lakini wamepakazwa mavi. Kwa hiyo kila mtu akisikia John Calvin ndo mchezo wa ibilisi. Na ndio maana tunavyoingia kwenye maombi kuanzia leo jioni hapa, lazima uongo wake tuushughulikie. Yaani ikifika hiyo sehemu labua. Unajua maana ya kulabua? Yaani labua kama labua, unajua Wachaga ndio wanalabua. Mchaga mmoja akawa anaelezea akasema nikakimbia, nikaruka kwenye kahawa. Baadaye nikasikia hapo nyuma blutu. Mungu wangu, nilivyogeuka nimekula mbata mgongo. Kwa hiyo tunataka tumpige mbata haswa. Na ndio maana issue nyingine sijui nielezee, ndivyo ilivyo yani. Lakini pia nikwambie kitu kingine. Kitu kingine niseme ni hichi. Katika historia ya kanisa, kanisa la mwanzo wakina sijui Irenaeus, wakina Athanasius na wachache wachache waliokuwa pale, wakina Alexander sijui na wakina nani, very few people wa mwaka 1400, sorry, mwaka 140 hapo, 100, mwaka 200 hapo. Hawa jamaa walikuwa wanazungumza habari ya immortality, uzima na kutokufa. Wameeleza vizuri sana. Sawa? Alafu kwa kuwa wao walikufa, wale waliofuatia wakasema hii inawezekana hii kitu sio kweli. Kwa hiyo wakaiacha. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kitu hichi. Kiukweli, ukitoa kina Paulo ambao walituletea ufunuo wa immortality, ambao walikuwa ni lazima wafe, ndo neno linavyoonyesha. Hakuna kundi lingine walotokeza wakahubiri uzima na kutokufa. Maana anasema uzima na kutokufa unafunuliwa kupitia nini? Injili. Tumejikita kufundisha na kuhubiri vitu vingine vyote isipokuwa hiyo kitu. Naona? Kwa hata mimi nilivyoanza kuifundisha, jamaa akanizungukia kwa mlango wa nyuma, akaingia kwenye vichwa vya baadhi ya watu akavipotosha, wakaanza kusema vibaya message. Yaani wakaipeleka message vibaya. Kwa hiyo ikaninyang'anya momentum. Kwa hiyo nikaamua kuweka break kwanza mpaka vichwa maji vitulie. Kwa hiyo hakujawahi kuwa na kundi ambalo limesimama strongly likahubiri. Alinifundisha, nilijifunza kutoka kwake Prophet Kobus van Rensburg habari ya immortality, uzima na kutokufa. Amekufa mwaka 2013. Alivyokufa ndo nikapata usongo wa kugonga hii maneno zaidi yani. Ilinivuruga. Oh yeah, ilinivuruga kama wiki nzima. Sio kwa maana kusema kwamba message sio kweli, kwamba kwa kuhuzunika kwa nini ameondoka. Lakini sio kwa sababu eti nilikuwa na maswali kwamba message, no. Na najua exactly hatua ambazo tumepewa tunatakiwa tuzifuate ili tuweze kushinda hii kitu. Lakini shida, kitu ambacho nimepata nayo, nilikuwa nategemea natengeneza jeshi, alafu ndo limepiga visu mgongoni, hujawahi kuona.
Yaani wakati unawaza picha kubwa, wengine wako wanakutoboa huku nyuma. Sikiliza, tuna watu kwenye huduma, wengine washirika, wengine watumishi, wanamjadili Huruma Gadi na kumkosoa kuliko maelezo. Yaani Yesu aliwapaka mafuta kumkosoa Huruma Gadi na kumjadili. Alafu ni smart kweli, wanajadili jinsi ambavyo Huruma Gadi anakosea, jinsi ambavyo Huruma Gadi ni mchanga, jinsi ambavyo Huruma Gadi hajui. Utadhani siku Huruma Gadi anachaguliwa walikuwa wamekaa kikao na Yesu. Kwa hiyo anajua exactly Yesu anataka Huruma Gadi aende wapi. Kwa hao ndo wanaopita kupanda sumu kwa watu wengine ambao walitakiwa wapokee ile message na kupitia wao ingeenda. Hata ninyi mko hapa ni muujiza tu. Kwani hamjaingiziwa sumu? Hamkuingiziwa sumu? Meingiziwa nyingi tu. Ndo kazi ya ibilisi.
Wameingiziwa sumu afu wakatapika.
Yaani ndo kazi ya ibilisi ni kuingiza sumu. Kwa sababu anajua kabisa nikiwavuruga wasiangalie picha kubwa nimemaliza. Soma nyaraka za mitume. Paulo, Petro, ona mara ngapi wanasisitiza tu kuwa na mmoja, kunia mamoja, kuwaza mamoja. Soma uone mara ngapi wanazungumza hicho kitu. Na ukishaona utajua kwamba hilo ni tatizo ni kubwa kwenye mwili wa Kristo. Najua mpaka nikafika mahali nikataa kuamua kuachana na habari ya matawi. Sio ngumu kwangu. Ya matawi sijui watu sijui kukaa na washirika chini. Bado niko 50 kwa 50. Haleluya. Ya ni nyepesi kwangu. Na timu yangu hapa nao naye Mozi hapo, naye Neema, naye nani, naye nani Miriam, naye Dorcas hapo wananitosha. Tukawa na ofisi yetu, tukatoa mafundisho haya kwenye redio, tuko sasa hivi tukapanua wigo, tukaenda kwenye television, tukachochea imani hapa, nikaanza kupata hela za television, hela za nini. Basi nikawa nasubiri naitishwa kwenye seminar somewhere, naenda nje ya nchi wapi tunazunguka, basi nafanya kazi ya Yesu, Yesu ananifurahia, maisha yanakwenda. Kwa hiyo kaa na viroboto mnapambana kila siku, wanakuchoma visu.
Nakuwa huko huko kwenye television. Kweli hapo.
Yaani tumalizie somo letu. Inaeleweka, nadhani umepata picha. Hiyo ndo shida tulionayo, kwamba mnaanza vizuri alafu mna jamaa anawavuruga, mnaacha kuangalia picha kubwa, mnaanza kuangalia petty issues, vitu vidogo vidogo ambavyo havina kichwa wala mguu. Na ibilisi ni mzuri kwenye hilo.